Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapenzi Waislamu, mashekhe mlioko mbele, wazee wangu, ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, mbele yenu yuko ni mmoja katika wanafunzi ambao bado wanasoma sehemu za Mambrui, sehemu maarufu, sehemu ambayo kwamba ilikuwa ni markaz ya Al-Habib Al-Allama Al-Mufassir Al-Nihrir Al-Fahama As-Sayyid Muhammad ibn Sharif Said Al-Bidh. Ni mgeni lakini nimepewa fursa na mashekhe wetu hapa nizungumze na Waislamu wenzangu mawili machache, na fursa hii niliyopatiwa si maana ya kuwa nastahiki kuzungumza sehemu kama hii, bali ni mtihani nimepewa. Nikikosea nitapambana nao kwenye hicho kibla hapo mbele, niambiwe kadhaa kadhaa kadhaa, hapo umekosea, hapo umefanya hivi. Kwa hivyo niko katika mtihani hapa, siko katika kuwa nastahiki kupewa jukumu kama hili. Tayarat, mawimbi ya kupoteza umma wa Kiislamu ni mingi na yako katika kila mfumo, lakini mimi na wewe tukitaka kufaulu ni kushikilia mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu njia aliyotembea Mtume, mfumo alioenda nao Mtume, sampuli alioenda nao Mtume haiwezi kupotea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama lau tutamwangalia njia yake na wadhifa wake aliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni wadhifa ambao kwamba uko tofauti na mfumo ambao kwamba walikuja mitume mingine. Ala sabili almathal, utaona vitabu vilioteremshwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwapo Taurati, Injili, Zabur, utaona vimepewa kazi ya kuhukumu vile vitabu. Taurat ina hukumu, Zabur ina hukumu, Injili ina hukumu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoteremshiwa Qur'ani, haikuambiwa Qur'ani ihukumu, ameambiwa Mtume ahukumu, kwa sababu Mtume ndio Qur'ani. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hawatakuwa waumini wa ukweli mpaka wakufanye Mtume wewe ndio hakimu. Pana tofauti sana Mtume kuambiwa ni hakimu. Qur'ani imeteremshwa ndio kitabu ambacho kwamba tutakana sisi tukifuate, lakini hakimu ni Mtume. Kwa nini ifanywe hakimu ni Mtume? Kwa sababu Mtume yuko katika siratul mustaqim na Mwenyezi Mungu yuko katika siratul mustaqim. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Na Mtume akiambiwa Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kama Mola amejisifu mwenyewe kuwa yuko katika siratul mustaqim, kisha sifa hii akamsifu nao Mtume ya kuwa Mtume ala innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, alosifiwa ambaye amesifiwa yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, hawezi kukosea, hawezi kwenda jongo. Tutakuta kuwa mfumo aliokuja nao Mtume ndio mfumo ambao kwamba tukiufuata tutafaulu katika maisha yetu ya kidunia na kiakhera. Naanza mukaddima huu kwa sababu khutba ambayo kwamba imepangwa hapa na mada iliyoandikwa ni asbabul inhiraf alfikri, Sababu za upotofu wa kifikra. Pana mambo gani ambayo kwamba yatusababisha fikra zetu ziende jongo, zisiwe katika siratul mustaqim? Tukiangalia mada hii imekusanya maneno matatu halisi. Kwanza ni asbab, kisha ni al-inhiraf, kisha ni al-fikri, ambapo kwamba asbabu ni jamu ya sabab. Sababu katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya kamba, alhab. Sababu katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya at-tariq, madiyan kana au ma'nawiyan. Sababu inakuja kuwa ni njia, fa atba'a sababa. Sababu ni njia yoyote au jambo lolote lenye kukufungamanisha wewe uende sehemu fulani. Sasa ni vitu gani ambao kwamba patuchukua? Ima ni kamba tukiishika na tupeleka tunakuwa wapotofu wa fikra, au ni njia ambayo kwamba tukiifuata tunakuwa wapotofu wa fikra. Al-inhiraf al-mayl ni maana ya kupondoka. Al-harfu katika lugha ya Kiarabu ni ukingo. Lugha za Kimamburui hizi zitatutatiza na huku Dar es Salaam. Ukingo ni nafikiri ni sehemu mwisho wa kitu yani. Wa minhum man ya'budu Allah ala harfin. Pana wengine wanamwabudu Mwenyezi Mungu kiukingoni ukingoni, haingii mzima mzima. Sasa al-inhiraf mada hii ni kwa maana ya mtu kupondoka na haki. Hata kwenye Qur'ani imekuja mada hii, yuharifuna al-kalima an mawadhi'ihi, wanapondosha vilma na sehemu zake. Tunapondoka vipi kimawazo? Inakuja inharafa, imekuja katika mada al-harf, imekuja katika harafa ikiwa ni takfiri, ikiwa ni mubalagha katika kupondosha sana. Alfikri ni fikra, bimaana fakara fil amri, imekuja tafakkara bimaana tadhakkara. Na fikra ina maana marefu, ikiwa ni maana ya kifalsafa, ikiwa ni maana ya kidini, lakini maana zote zinaoana, ambapo kwamba zinashikana katika sehemu moja ya kuwa alfikr ni i'malul aqli, ni kuitumisha akili, kuifanyisha kazi, ili mtu lilwusuli ila majhuli, ili mtu afikie katika kitu ambacho kwamba alikuwa hakijui. Kwa hivyo fikra ni kuichemsha ile akili, uifanye kazi, ufikie katika kitu ambacho kwamba ulikuwa hukijui. Sababu ya kukujua ni kutumia akili. Sasa sababu gani mada kama hii? Ni sababu gani zinatusababisha tuwe na al-inhiraf al-fikri, upotofu wa kifikra? Upotofu wa kifikra, ndugu zangu Waislamu, maana yake ni sisi Waislamu wenyewe tunakuwaje tukatumia nususu za Qur'an katika kumtoa mtu katika Uislamu. Sisi Waislamu wenyewe tunatumiaje hadithi za Mtume kuzitafsiri makosa? Ndio al-inhirafu al-fikri. Manake mtu anabeba mawazo, lakini ukiangalia mawazo yenyewe hayafungamani na mfumo wa Mtume, hayako katika siratul mustaqim. Ima ni khatibu, ima mtu ni dai ya kokote, ima ni tablighi, ima ni mwalimu, ima ni mzazi nyumbani, mzazi wa kiume au wa kike, fikra anazotumia kuwapa watoto kupitia mafunzo ya Qur'ani au hadithi za Mtume au maneno ya wanazuoni, anatumia fikra gani katika kufasiri yale maneno, ili maneno kama yale waumini waseme haya sasa yamekuja katika fikra nzuri, ama haya yamekuja katika fikra potofu. Mfumo gani tunaotumia? Sasa mada ni ndefu, pana athari, pana madhara yake, pana kadhaa kadhaa, lakini mimi nitashika nukta mbili ambazo kwamba ni sababu kubwa za msingi mbili ambapo kwamba zinatufanya tupotee kifikra, tupotezane sisi kwa sisi. Sababu ya kwanza ni kuacha manhaji ya Mtume. Tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau tutakaa chini tufuatilizie sira ya Mtume kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutapata mfumo sahihi wa kulekezana sisi Waislamu kwa Waislamu. Katika baadhi ya khutba moja nikiwa Mombasa, tuliwahi kuuliza swali, Je, ushaona katika kitabu cha sira gani? Vitabu vyote vya sira vilivyoandikwa kuanzia nyuma huko, anza kabla ya Ibn Hisham, nenda kwa Ibn Hisham, nenda kwa Ar-Rawd al-Unuf, nenda kwa Siratul Halabi, nenda sira zote, nenda Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir, tembea vitabu vyote vya tarikhi, nenda Zadul Maadi, nenda vitabu vyote vya tarikhi. Kama utakuta sehemu mtume alimwambia kafiri ya kafiri, ukipata tulete na sisi tuangalie, tupate faida. Kitabu chochote ambacho mtume alimlekea kafiri, si ni kafiri, lakini mtume alimlekea akamwambia nini? Ya kafir. Mtume Madina si alikaa na wanafiki? Hivi kuna hadithi yoyote mtume alimlekea munafiki akamwambia ya munafiki? Huwezi kupata. Kwa nini sisi tunalekeana na majina haya? Kwa nini? Ni mfumo gani? Kwa hivyo utapata mtu yoyote atakayekuja, Muislamu yoyote atakayekuja na mfumo huu, tusidanganyike na maneno. Nenda katika vitabu, je, huu mfumo wa kumwita mtu mnafiki, wewe ni mushrik, wewe umefanya shirki, hapa wewe ni mushrik, hapa wewe ni kafir. Je, mtume wako na wangu alikuja nao? Swali ni hilo tu, khalas. Kama hakuja nao, una mizani mbili, kifatain almizani. Uko katika mizani mbili, mizani ya mtume na mizani ya mtu ambaye kwamba ana al-inhirafu al-fikri. Angalia wewe, utamfuata al-Habibu al-Mustafa ama utamfuata huyo mwingine? Hakuna katika tarikhi mfumo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna katika tarikhi. Bali mtume sallallahu alaihi wa sallam alipopigana vita vya Badri, Alipopigana vita vya Badri, mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa ameweka alama za wale sanadid Quraysh ambao kwamba watauliwa katika vile vita, mtume kaeka alama, hapa ataanguka mtu fulani, atakufa hapa, na huyu mwingine ataanguka hapa, mwingine ataanguka hapa. Wenyewe wanasema wenye sira, kila sehemu mtume aliweka alama, mtu alianguka pale pale, hakupita hata hatua moja. Mtume asema Utba ataanguka hapa, huyu ataanguka hapa, na wamekufa hapo hapo. Walichukuliwa wakati wa katika kalibu Badri, shimo lile la Badri. Nukta tunayoitaka sisi manhaji ya mtume iliyoko sahihi sio al-inhirafu al-fikri. Angalia mtume alipoenda kuwahutubia Sayyidina Umar yuko nyuma yake, mtume awaita kwa majina yao, pamoja na kuwa sote tukubaliana kuwa wamekufa ni makafiri, hatuna shaka kuwa wamekufa nini ni makafiri, lakini mtume amewataja kwa majina yao, ya Utba, ya Walid, ya kadhaa, aita kwa majina, wala kwambia ya Utba al-kafir, ewe Utba ambaye umekufa. Pamoja na kuwa mtume ajua kuwa hawa wamekufa nini ni makafiri, lakini alikuwa hatumii manhaj ya inhiraf, hatumii kabisa kupotosha wala kumpondoa mtu katika Uislamu au kumpondoa mtu katika kumpatia majina yale ya kutia uchungu. Lakini sisi tuna al-inhirafu al-fikri, upotofu wa fikra katika kutoana, katika kupeana sifa mbaya, katika kitu kidogo hii haifai, katika kitu kidogo usimfuate imamu huyu, katika kitu kidogo achana naye huyu usimsomi, kwa sababu tumeondoka katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kushangaza zaidi, hata kitabu chetu hakitufundishi sisi upotofu wa fikra, hakuna kabisa. La ajabu, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, watu hata wanapopigana Mwenyezi Mungu awapa sifa ya waumini, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Ni waumini, Mwenyezi Mungu awapa sifa ya waumini. Wamefanya nini? Lakini leo itatokea vipoto viwili kutokamana na waumini, hakusema kutokamana na wahuni, lakini hebu toka nje hapo tuone watu wapigana. Mimi ukiniuliza nani wapigana? Wahuni na hao. Sio manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi watu wakipiga kelele tu, nani? Si hao wahuni wa barabarani. Yaani ushawapa jina wahuni. Mungu akwambia hata wakapigana waite nani? Waumini. Mimi Saidi nasema wakipigana na waita nani? Wahuni. Tuko katika manhaji ya Mungu, tuko katika manhaji ya Mtume. Mwenyezi Mungu atuambia msiwaite hivi, waiteni hivi.
Sisi tutapeana majina. Inhiraf, al-inhirafu al-fikri, tupondoka katika fikra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhodari wa lugha ya Qur'ani alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam habari za wanafikina hao, amwambia Mtume, idha jaaka almunafiquna qalu ashhadu innaka la rasulullah. Amwambia Mtume hawa munafiqina, sikia, idha jaaka almunafiquna, tamam, qalu nashhadu innaka la rasulullah, wewe ni mtume. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Mwenyezi Mungu ajua wewe ni mtume wake, hao ni wanafiki. Mwenyezi Mungu katika kurudisha hakusema wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadhibun. Malmah ya lugha ya Kiarabu na lugha ya Qur'ani, sote tufahamu madrasa. Ukisha kutaja jina jamani, linalokuja mbele ni urejesha dhamiri. Sio sema idha jaaka almunafiqun, alikuwa wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Lakini kwa nini kurejelea munafiqina jina hili mara mbili? Waweza kusema Mwenyezi Mungu anataka kuwataja. Mwenyezi Mungu ameiondosha dhamiri, amefanya al-idharu fi mawdhi'i al-idmar, ameleta kwa dhamiri, kwa sababu angelitaja tena innahum lakadhibun, ile dhamiri ingerudi kwa wale waliokuja kwa mtume hasa, wangeliumia. Yani Mwenyezi Mungu akataja si wanafiki bwana, aje wakitubia. Mwenyezi Mungu asema sitaki kuwaumiza, sitaki kuwapa sifa mbaya. Akasema innal munafiqina lakadhibun, inawahusu wale ama hata leo pia inaingia, hata leo pia inaingia. Ukisema innal munafiqina lakadhibun, si wale peke yake waliomjilia mtume wa Madina, mpaka leo mimi na wewe ukiwa mnafiki unaingia innal munafiqina. Lakini Mwenyezi Mungu anasema innahum lakadhibun, ingewarudia wale wale. Mwenyezi Mungu akamwambia sitaki kuwarudisha nyinyi, nitakafanya ama angalau haya matukano wasiyapate peke yenu. Lugha ya Qur'an. Lakini mimi naye waweza mlekea mwenzako moja kwa moja kwa tendo hili hapa, atakuwa wewe ni mushrik. Haya, ni mushrik. Kesho asubuhi unaniingiza ndugu yangu Muislamu, jana nilikuwa ni mushrik, leo asubuhi ni ndugu yako Muislamu, Ijumaa nyingine ni mushrik, Ijumaa nyingine ni ndugu yako Muislamu. Yani sasa Uislamu imekuwa kama ile sehemu ya kuwasha taa ta ta, mtu yotolewa yuingizwe, yotolewa yuingizwe. Kwa sababu gani? Al-inhirafu al-fikri. Fikra zimefanya nini? Zimeondoka. Kitu cha kwanza kufuata manhaji ya Mtume ambayo kama ni manhaji ya Qur'an. Kitu cha pili ambacho kwamba tasababisha al-inhirafu al-fikri, na hichi ndio muhimu sana, wanazuoni wasema al-akhdhu bishakli an-nass wa dhahiri, ni mtu kuchukua nasi dhahiri yake tu. Umeona nasi tu bas kwisha, hili hapa linamaanisha hivi, hujajua mafhumu yake nini, mantuki yake ni nini, dalalatu siyaqi ni nini, khasisatu tarkibi ni nini, ilhaqu an-nadhiri bin nadhiri nini. Wewe hutaki kujua, wewe ushapata hapa ni hivi ni hivi. Na haya mambo si masala ya kuelezewa na wanazuoni peke yake, kuwa tukitaka kutafsiri kitu tuangalie lugha zimekuja vipi ili tupate maana sahihi, tusipate al-inhirafu al-fikri, upotofu wa fikra. Haya ni Mtume amewafundisha masahaba bwana, hakuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya alladhina lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, masahaba walipigwa na mshangao wakaanza kubabaika. Mtume asema wale ambao kwamba imani yao hawakuivuruga vuruga na dhulma yoyote, lam yalbisu imanahum bidhulmin, tena dhulma yoyote, annakiratu fi siyaqi nafi tufidul umum, dhulma yoyote. Hebu niambie, nani hajawahi kula haki ya mwenzake hata shilingi hapa? Masahaba waelewa lugha ya Kiarabu, si lazima wataje, wakaelewa hii nakira hapa na katika iko katika lam yalbisu iko katika mahali ya nafi, kwa hivyo ni dhulma yoyote. Masahaba wakababaika, ya Rasulullah, hivi kweli kuna mtu yoyote hajawahi kudhulumu hata chembe? Mtume awafahamisha, ambia mkenda hivyo mtapata al-inhirafu al-fikra, mtakuwa matafsiri vibaya. Ngoja niwafunze, wako na mwalimu Al-Habib al-Mustafa Sallallahu alaihi wasallam. Elimu yote iko ndani pale. Awaambia ngojeni niwafundishe. Mkiona aya kama hizi chukua huku, angalia na huku, angalia lugha. Angalia mtume mwenyewe alikuwa lugha anawafahamisha masahaba. Majina tu siku ile alikuwa hakuna. Hakuna balagha, hakuna nini, lakini zile lugha alikuwa zajulikana. Mtume anambia njoni, si dhulma mnaofikiria nyinyi. Inna shirka la dhulmun adhim. Inna shirka la dhulmun adhim. Mtume anambia shirki ni dhulma kubwa. Kwa hivyo dhulma ya hapa iliyotegemewa maana yake ni mtu ambaye kwamba imani yake haijaingiza shirki ndani, kwa hivyo msibabaike. Lakini lau si mtume kututafsiria, subhanallah, ungekuwa ukichukua shilingi 5 ya mwenzako kafiri, yani ingekuwa tutotoana kwenye Uislamu tu. Lakini mtume atueleza namna ya kufasiri nas, na hili ndio limepotea sahihi, na hili ndio limekuwa zito sahihi, na hili ndio limetufanya ambao kwamba tumekuwa sasa sisi ni mutanatti'un. Na mtume amerejelea halaka almutanatti'una, halaka almutanatti'una, halaka almutanatti'un, wale wenye kufanya nini? Tashaddud. Al-Imam an-Nawawi akifasiri hadithi hii asema al-mutaammiquna al-mujawizuna al-hudud fi al-aqwali wal-af'ali. Almutanatti'una, wale ambao kwamba wenye kuvaa ndani, kitu kidogo ashakutoa kwenye Uislamu, kitu kidogo hii ni haramu, kitu kidogo hii ni hivi. Hajaangalia nasi imekuja vipi, nasi imekuja kwa mfumo gani, ni wakati gani, wala ni wakati gani. Tuangalieni katika mwenendo wa mtume, masala mangapi mtume ameulizwa amali bora ni gani, amejibu kwa majibu tofauti. Afdalul a'mal, asema salatu liwaqtiha wa birrul walidain. Sahaba mwingine akija kwingine anambia salatu liwaqtiha wal jihadu fi sabilillah. Waweza kumwambia mtume mbona mtume hivi huku mara hivi? Mtume ajua atufundisha tahqiqul manat wa tanqihul manat katika usuli. Ufahamu aliokuja anauliza yuko katika nyakati gani. Kama mfano hapa leo tu hapa Sheikh Abbas aone wagonjwa ni wingi, umuulize amali bora ni gani, akwambie ni kuombea dua wagonjwa. Kumbe yeye ashapima siku hizi wagonjwa wengi, fadhali hapa msikitini niseme jamani, hakuna amali bora kama kuombea dua wagonjwa wenzetu, sio? Mara amekuja mtu mwingine, watu sunna wameziacha kabisa. Sheikh Abbas amali gani bora? Asema ni kuswali sunna kabilia na baadia. Mbona tumuelewi? Haumuelewi. Ameangalia tahqiqul manat na tanqihul manat. Wakati kujibu hivi kwa sababu hili ndio limekosekana, wakati kujibu hivi kwa sababu ya hivi ndio limekosekana. Huyu ni mtume atufundisha katika sira yake, ni mtume atufundisha namna dini inavyoenda. Hapa unamjibu mtu hivi, hapa unamjibu mtu hivi, hapa unamjibu mtu, na hili ndio limekosekana. Mtu akiipata nafsi basi, maal asafi shadid, bila ya kubagua. Lakini sasa hivi pana Muislamu mwenzako akikuona wewe hujaweka ndevu, wewe huna salama kwake, ambapo kwamba ni kitu rahisi katika Uislamu, anayeweka na ambaye kwamba hakuweka. Lakini hebu fikiria, hivi kweli ndevu zitanifanya mimi niwe si Muislamu kabisa?
Subhanallah.
Labda mimi Mwenyezi Mungu hakunijalia, nishapaka paka kila kitu, lakini hazitaki. Hazitaki. Lakini tukuta mtu hana ndevu, utasikia mtu asingie kibla huyo. Kwa nini hana ndevu? Ndio inatupelekea mpaka kama Sheikh wa Kiislamu inabidi sasa tubandike. Kuta Sheikh amebandika ndevu, akifika nyumbani anazivua, anaziweka kaka. Sasa asalishi, riziki hapati kama hana ndevu. Ambapo kwamba ni masala basita, masala rahisi. Lakini tunakuwa na tanattu ambapo kwamba leo tutatunguza zaidi bila kugusia swala hili, lakini kutanabaisha tu. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwani hadithi ya mtume imekuja vipi? Simekuwa afu liha. Si afu liha ama wafiru liha katika riwaya nyingine. Mwanachuoni anakuweka chini kwa sababu mtume atufundisha lugha. Kwambia afu kwani imetoka maana fi'li gani? Si ni afa yufi, thulathi yake nini? Si ni afa. Afa maana yake inakuja kwa maana nini? Afa si inakuja kitu kilichobaki pia. Afa inakuja kitu kufutika. Afa inakuja kitu kilichobaki. Wayasaluna kamadha yunfiquna qul al-afu. Sio watoe msamaha, ni mambo ya pesa hapo shekhi. Wakuuliza watoe nini? Qul al-afwa, kile kilichobaki. Nenda katika Qur'an mufassiruna wote. Afa inakuja kwa maana ya kufutika. Afati diyaru mahalluha famuqamuha. Afa inakuja maana kufutika. Nenda katika kasida Hasan bin Thabit ya Hamzia, afat dhatul asabi' faljiwa'u.
Ila adhraa manziluha khala'u, afat zimefutika. Afa inakuja kwa maana kitu kilichobaki. Oho, kumbe afa pia inawezekana ni kitu kilichobaki. Waarabu wanakwambia kuna hamza inaitwa hamzatul izala wasalb. Hamzatul izala wasalb. Leo utaenda kwenye Qur'ani utashangaa wewe, hamzatul izala imetumika ndani ya Qur'ani. Haya ni mambo ya lugha Qur'ani yatufundisha tusiwe na upotofu wa kifikra. Nenda uangalie, wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Alqasituna wenye kudhulumu. Lakini ukirudi tena, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Tofauti alifu. Kasata amedhulumu, aksata ameondosha dhulma. Kasata amedhulumu. Ukitia ile hamza tu ya izala ya kuondosha, aksata ameondosha dhulma. Kadha ametia kitu katika macho, yani kama kigongo kile kikuingia kwenye macho. Akadha ni kuondosha kile kigongo. Jara ni kufanya ujeuri, yani kumtenga mtu, kumwepuka. Ajara ni kumsogezea mtu. Wa huwa yujiru wala yujaru. Sasa afa ni kitu kimezidi, aafa ni kuondosha kile kilichozidi. Aafuliha, ondosheni zilizozidi, tengezeni tengezeni. Wasema afuliha lazima watu weke ndevu. Wale wanazuoni mmoja wapo ni mmoja al-muhaddith al-mufassir Muhammad Abdul Ba'ith al-Kittani. Lakini leo tungelikuwa tuchukua maana kwa mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfumo wa Qur'ani inavyokuja katika lugha ya Kiarabu, hatungelifikishana mbali. Tungelikuwa pia tufanya nini? Twajua tufanya nini, hapa tufanya hivi, hapa tufanya hivi, hapa twajua tafsiri hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, mada ni ndefu. Huu ni mukaddima wa mada. Vitu vilioko katika mada hii ni virefu, nadhani dakika hizi hazitoshi, lakini maneno mazuri, khairul kalami ma qalla wa dalla. Mwenyezi Mungu ajalie maneno hayo yawe yamejulisha. Mwisho nikimalizia dakika tano hizi, al-inhiraf al-fikri, upotofu wa kifikra ni pale tunapokuja kufuata akili za mtu, kichwa cha mtu, tusirudi katika vitabu. Mimi nimepanda hapa, nimezungumza maneno mingi, lakini ni wadhifa wako na ni wajibu wako Muislamu urudi katika vitabu. Hayo nilozungumza ni kweli? Rudi katika Qur'ani. Al-afu ni kweli hivi alivyosema chenye kuzidi, ama muongo huyu? Hivi alivyosema innal munafiq ni kweli? Hivi alivyosema Mtume haikupokewa kuwa hajamuita mtu kafiri ni kweli? Shida ni sisi tunachukua kichwa au fikra ya mtu tunaifanya ndo dini bila ya kurudi kwenye nini? Kina al-Imam Shafi'i walikuwa wenyewe wajua mpaka kusema idha sahha al-hadithu fahuwa, ajua tafuata fikra ya Imam Shafi'i. Lakini kuna haja gani kutoka shuyukhul madhhab? Maana yake al-Imam Shafi'i ni binadamu, ajua mimi nasema hivi kwa mafumo haya, lakini Imam Shafi'i mwenyewe aruhusu kama kutakuja shekhe ataona hadithi hii imesihi kwa huku, basi hili langu mimi nimekosea, badilisha. Ikiwa Imam Shafi'i mwenyewe yukubaliana na hilo, mimi na wewe nani? Fikra yako hutaki irekebishwe, fikra yako hutaki uambiwe imeenda hivi. Huku kuchukua vichwa bila kurejea kwenye vitabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha. Mtume katika hadithi anasema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Mwenyezi Mungu haichukui hii elimu kuivua kwa watu tu hivi, walakin yakbidhu al-ilma biqabdhi ulama. Mwenyezi Mungu akitaka kuchukua elimu anawaondosha wale wanazuoni, wanakufa mmoja mmoja. Kila siku unakuja kuona hapa msikiti wa Mtoro watu wamekaa wanasindikiza gogo la elimu. Mwaka huu tu watu wanasindikizwa, shekhe, kila mtu anasema jamani, shekhe fulani amekufa, subhanallah, shekhe fulani, ndio elimu inaenda. Sasa wanapoondoka hawa, hata idha lam yabqa alimun, mpaka kukiwa hakuna tena mwanachuoni mwenye kurejea kwenye vitabu, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, Angalia lugha ya Mtume. Mtume hasemi ittakhadha an-nasu ulamaan, ama unasan juhala, watu watafuata watu wajinga, ruusan, watu watafuata vichwa, fikra. Kwani fikra kati wapi? Fikra zinatengenezwa kwenye ubongo huko. Sasa Mtume ajua kutakuja wakati mtu fulani akisimama akisema hilo halifai, jamaa hana haja kurudi kwenye kitabu. Hata ukamwonyesha Qur'ani, lakini hapa kwenye Qur'ani hakuna, jamaa ashatwambia hii haifai. Mtu fulani akisimama tu hii ni uongo, mtu hatakurudi kwenye kitabu kabisa, ateta na vitabu kabisa. Mtu mwenyewe na biashara zake pale anafuta futa vitu, shekhe hii lakini hadithi imesema si uongo. Shekhe nani ashasema ni uongo? Ni uongo. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watachukua vichwa vya kijinga, vichwa havirudi katika vitabu. Hutaki kurudi katika kitabu, vichwa hivyo vitafanya kazi gani? Fasuilu, wataulizwa. Wakiulizwa faaftau, na watatoa nini? Fatwa bighairi ilmin, pasina kurudi katika elimu yasemaje. Ukija utakwambia hiyo haifai, hiyo ni uongo, hiyo hivi. Shekhe umerudi wapi tuoneshe? Staki. Bas fadhallu wa adhallu, hawa watapotea na watapoteza watu. Ni muhimu sana turudi katika vitabu. Si kila shekhe akisimama basi akisema hadithi basi umeacha hapo hapo, nenda kaangalie ni kweli hii hadithi wanazuoni wamesema nini, anavyofasirie ni ukweli. Alimamu Suyuti amesema jambo hili ni kadhaa, hebu nenda kaangalie Imamu Suyuti amesema kweli. Yule mwanafunzi pale yule amekuja na kelele zake asema Alimamu Nawawi asema almutanatiuna, yani mimi nasema hapa na kelele zangu Alimamu Nawawi asema ni hivi almutanatiuna. Nenda kaangalie ni kweli Alimamu Nawawi asema almutanatiuna ni almutaammiquna almujawizuna alhududa fi aqwalihim wa aqwalihim wa af'alihim. Nenda kahakikishe, je hili ni kweli? Tusichukuane vichwa kwa vichwa, basi madamu mtu amesema kitu fulani خلاص hili limeisha. Tukichukuliana hivyo basi tutakuwa hatuondoke katika inhirafu fikra. Fikra zetu zitapotoka. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na fikra nzuri, fikra ambazo kwamba tumezipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. I'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati al-quds wa thalatha bikum min barriyati jinnihi wa insihi faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، منهم أمير المؤمنين أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين، وعن تابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين.